Kwa Dar es Salaam na Zanzibar ni mchakato ambao ulishakuwepo miaka mingi, tulishawahi kucheza. Tulikuwa tunaita Ndondo Muungano Cup, lakini sasa hivi tumekuja inaitwa Ndoyamle kwa sababu kwa Zanzibar wanafanya Yamle Yamle Cup na sisi Dar es Salaam au Tanzania bara huku tunasema Ndondo Cup. Kwa hiyo hiyo ni project tayari ilikuwa imeshaanza, lakini bado tu kwenye michakato ya kuona namna gani tunaweza tukapata wadau wanaweza wakatushika mkono na sisi tukacheza, tunasema tukacheza mabingwa wa mikoa, kwa sababu ukiangalia mwaka huu ndondo imeenda kwenye mikoa mingi. Tuna Iringa, tuna Mbeya, tuna Ruvuma, Dodoma inachezwa, Mwanza tayari bingwa ameshapatikana na Dar es Salaam wenyewe. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na wadhamini, na likifanikiwa hilo basi tutatoa taarifa ni lini tutafanya vipi, na kwa sababu mwaka huu pia unajua tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na Ndondo Cup ilikuja na theme ya ielewe mitaa. Kwa hiyo bado tunaangalia namna gani tunaweza tukalifanikisha hilo kipindi ambacho tunaelekea kabisa kwenye uchaguzi ambao unafanyika mwezi ujao, ili kuwa ni sehemu pia ya kuhamasisha vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya mitaa na kuwachagua viongozi ambao wanaweza wakasaidia kuwafikishia matatizo yao kwenye serikali zao kuu. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu najua sisi lengo letu kubwa ilikuwa ni watu waijue mitaa yao. Unajua miji inavyozidi kuwa, watu wanakuwa busy sana katika kutafuta maisha. Kwa hiyo unajikuta mtu anakaa eneo ambalo halifahamu vizuri. Kwa hiyo sisi tulikuja na theme ya kwanza ni kwamba wewe kama unakaa tuseme Nkuhungu, je, unaijua Nkuhungu? Unamjua kiongozi wako wa serikali ya mtaa? Au ukiamka asubuhi tu uko kwenye mishemishe zako, ukirudi usiku hivyo. Siku ukipata dharura, maybe umetakiwa barua serikali ya mitaa ndo unaanza kumtafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha watu wajue maeneo yao. Ukishajua maeneo yao ni rahisi. Ukienda kwenye uchaguzi unampigia kura mtu unayemjua, sio mtu umekutana naye tu siku ya kampeni ndo anakushawishi. Lakini ukiwa unamjua kiongozi unaenda kumchagua, basi ni rahisi sana kumjua. Kwa hiyo imefanikiwa sana kiasi kubwa, lakini kikubwa zaidi kwa msimu huu ilikuwa ni pia utoaji wa huduma ya afya. Ni mashahidi hivi sasa kwenye viwanja ambavyo ndondo inachezwa, huduma za afya ikiwemo kupima VVU, kutoa vifaa vya kujipimia, dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, kondom zimekuwa zikitolewa. Na takwimu zilikuwa zinaonyesha vijana wengi hususan wa kiume walikuwa ndo hawajitokezi kupima, lakini namba ambazo zimepatikana kwa mwaka huu kidogo zimetia nguvu, na mwakani tunaweza tukawa tuna nguvu kubwa zaidi.